Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, Citizen Nipashe imekuwa ikichunguza biashara haramu ya stempu bandia za halmashauri ya ukusanyaji wa ushuru nchini KRA, almaarufu excise stamp, zinazofaa kuuziwa wafanyabiashara wa pombe. Ili kununua, tunaelekezwa kwenye nyumba hii katika mtaa wa Umoja na hapa katika eneo la Komarock pembezoni mwa jiji la Nairobi. Tunaondoka na kujifanya wateja wa bidhaa hii haramu, na tulipofika tunatakiwa kuliacha gari letu nje na kusubiri. Kwa saa chache tu tumeweza kununua stempu 24,000 kwa kima cha shilingi 120,000. Kwa kawaida idadi hii ya stempu hununuliwa kutoka kwa KRA kwa kima cha shilingi milioni 4.2. Ili kunasa washukiwa wa udhia huu, maafisa wa polisi wameandaa oparesheni. Oparesheni inayong'oa nanga saa 10 alfajiri. Safari inaelekea hadi katika mtaa wa Nasra hapa jijini Nairobi. Na kwa zaidi ya saa 2 mlangoni, waliomo nyumbani wametia nta sikioni na kujitia hamnazo.
Yeah.
Unajua sijui venye mnataka.
Niko kazi ya polisi. You cannot stop me from doing my work.
I know.
So, I have the power to search your house, even arrest you.
So where is your nini?
The law gives me the power to enter your house in your presence and search it.
Nitajuaje?
Huh? It is the law.
Nitajuaje? Eh? Yes, we know, but nitajuaje?
It is the law.
Iliwabidi maafisa hawa kujumuisha ngazi kuingia kimabavu. Kufunguliwa kwa lango kuu, hata hivyo, hakukumaanisha kuwa mlango wa nyumba utafunguliwa, na baada ya zaidi ya saa 4
Hata mimi ndio nimemwambia he has to open this door.
majirani wakaja kumrai, kwani waliokuwepo tayari walikuwa washaanza kuzua hofu. Hatimaye mlango ukafunguliwa na msako ukaanza. Wakati huu wote mshukiwa mkuu anazungumza akijitetea, huku vicheko vya muda vikisheheni kutoka kwake na wakili wake. Na baada ya muda mfupi litafutwalo likapatikana na ndimi zikafyata.
Yes, but don't
Represent
Nikwambie, wacha nikwambie ni nini.
intimidate him. Don't intimidate him, my friend.
Wacha nikwambie ni nini.
I'm not intimidating you.
That's why he did not open the door,
Okay.
Wacha nikwambie ni nini.
my friend.
Steven Njenga akasalia kuduwazwa na hatua ya maafisa wa polisi kumnasa. Kulingana na taarifa tulizopokea, sio mara ya kwanza kwa Njenga kunaswa kwa njia hii, ila kila mara anapopatikana hudaiwa kutembeza pesa mikononi mwa maafisa wa polisi na mshtakiwa akawa mshtaki kisha akaachiliwa kwa njia tatanishi. Njenga na wenzake wanazuiliwa na maafisa wa Flying Squad waliochukua rasmi uchunguzi huu kuzuia kuhujumiwa kama ilivyo hapo awali. Maafisa wa polisi vilevile walinasa mamia ya chupa za pombe ghushi zilizobandikwa stampu hizi za magendo katika baa ya mshukiwa huyo katika eneo la Imara Daima hapa jijini Nairobi. Maafisa kadhaa wakiwemo mpelelezi mkuu kutoka kituo cha polisi cha Kayole alikozuiliwa mara ya kwanza mshukiwa huyu wanachunguzwa, huku mahakama ikitoa amri ya kuzuiliwa rumande kwa wanne waliokamatwa kutoa nafasi kwa uchunguzi. Ni uchunguzi ambao bila shaka huenda ukafeli iwapo wapelelezi watashindwa kunasa wavu mzima unawaleta pamoja maafisa watapeli katika idara ya KRA, wafisadi miongoni mwa maafisa wa polisi sawia na watapeli wanaofyonza serikali kima cha mamilioni ya pesa inayofaa kukusanywa kama ushuru. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.